Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, ikiwa leo ni Julai 5, 2020. Kabla ya yote kwanza nikwambie piga kelele kwa Azam FC yake. Kelele ya kwanza. Mimi naitwa Ahmed Ally, karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani na niko na mchambuzi wangu hapa Dominick Salamba. Takwenda kupitia matukio mbalimbali ambayo yamejiri kwenye Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara pamoja na taarifa nyingine ambazo tumekuandalia hii leo. Na kubwa kabisa, rasmi Singida United imeshuka daraja baada ya mechi ya leo. Hii ni kutokana na ukweli kuwa Singida hivi sasa wana pointi 15 na wamebakisha mechi 5, ambapo wakishinda mechi zote watavuna pointi 15 na hivyo watafikisha pointi 30 ambazo timu zote za ligi kuu zimevuka pointi hizo. Si hivyo tu, vyovyote itakavyokuwa Singida itamaliza ligi ikiwa nafasi ya 20. Wakati Singida wakishuka daraja rasmi, klabu ya soka ya Azam FC imeandika rekodi mpya kwenye ligi kuu ya Tanzania baada ya kuifunga goli 7 timu ya Singida United. Huu ni ushindi wa kihistoria kwa Azam FC wa goli nyingi, ambapo kabla ya leo ushindi mkubwa wa Azam ilikuwa ni goli 6-1 dhidi ya Villa Squad katika msimu wa mwaka 2008-2009, mechi iliyochezwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Ushindi mwingine mkubwa wa Azam FC ulikuwa wa goli 6-1 dhidi ya JKT Tanzania msimu wa 2018-2019. Obrey Chirwa hii leo amefunga mabao 4, ambapo magoli hayo yanamfanya amkaribie mshambuliaji wa zamani wa Azam FC Nsajobu, ambaye yeye alifunga mabao 5 peke yake katika ushindi wa 6-2 dhidi ya Villa Squad. 7-0 Singida kisanga kimemkuta hicho. Dominick Salamba, Azam wanapaswa kujipongeza kwa ushindi huu ama wamepiga bomu mochwali?
Kimsingi lazima waweze kujipongeza kwa sababu ukiangalia Singida ni miongoni mwa timu ambazo zipo kwenye ligi kuu na hii ni mechi ya 33 naona, na hawajawahi kufungwa kiwango hiki cha magoli. Wamekutana timu nyingi sana, unaweza kuangalia kwa kitabu cha Simba wamekutana na timu kama Yanga katika mzunguko wa kwanza, wamekutana na timu nyingine kama ukiangalia Lipuli, timu nyingine hawakuweza kufunga magoli yao. Kwa hiyo nafikiri Azam leo waliingia wakiwa wana nia ya kupata matokeo, lakini pia wamecheza vizuri. Ukiangalia ile movement zao ambazo zilikuwa katika mechi ya leo hii, ukiangalia safu yao ushambuliaji toka mwanzo, unaweza kuona kwamba walikuwa wameingia wakiwa na malengo ya ushindi. Unaweza kuona mwalimu ambaye alikuwa amepanga kile kikosi chake, unaona alikuwa ameweka mastriker wengi mbele na sehemu ya katikati alikuwa ameweka viungo ambao wanafanya timu iweze kucheza. Kwa hiyo nafikiri ni matokeo ambayo waliyatafuta, waliingia kwa kasi na wameweza kupata matokeo. Kwa hiyo matokeo ya kupongezwa kwa sababu wameshinda magoli 7 na kutawala mchezo, lakini pia huwezi ukaacha kuwazungumzia Singida ambao katika mechi ya leo wameonyesha kwamba kweli wanastahili kushuka daraja, kwa sababu ukiangalia walikuwa hawana kitu kipya, fitness level yao ilikuwa iko chini, walikuwa wako disorganized, lakini bado wameshindwa kutengeneza nafasi walau kidogo kuweza kufanya mashabiki wa soka waweze kupata kitu kipya. Kweli matokeo ambayo Azam walikuwa wamedeserve kushinda na wameshinda, na hii inakwenda kuongezea kwanza kwa ulivyozungumza ni historia kutoka kwenye magoli 6 mpaka magoli 7. Lakini kwa upande wa Chirwa anaweza akawa anakuja ili kivingine. Sasa anafikisha goli 11, inakuwa ni tofauti ya goli 8 na mtu ambaye anaongoza kwa ufungaji wa magoli, kwa tofauti ya magoli 8 na bado ana mechi 5. Kwa hiyo lolote linaweza kwenda kutokea katika mechi ambazo zimebakia.
Wanasema sisimizi akiwa serious anaweza kuwa mkubwa kama tembo. Azam FC wangekuwa serious vya kutosha, wangeweza kupata magoli mengi zaidi ya haya 7.
Sio kwamba hawakuwa serious, walikuwa, lakini mchezo wa mpira sio wa upande mmoja. Kuna wakati Singida nao walicheza, walijaribu kuweza kuattempt. Kwa hiyo kuna wakati utacheza, kuna wakati na wenzako watacheza. Isipokuwa kile ambacho wamekipata ndicho ambacho wamestahili. Wametumia nafasi vizuri, ingawaje sio kila nafasi ambayo utakwenda kuitengeneza lazima iweze kuwa goli. Kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri ni matokeo ambayo yamestahili katika mechi ya leo, kwa sababu kile ambacho walikuwa wamekitengeneza ndicho ambacho wameweza kukipata.
Handsome Boy Owen Chaima anafanyiwa mabadiliko baada ya kufungwa goli 7 na baada ya kuingia kipa mwingine hakuruhusu goli lolote. Lawama ni zake Owen Chaima.
Kuna wakati mwalimu anafanya mabadiliko si kwa sababu umecheza vibaya, ni kutokana na swala zima la kisaikolojia. Yeye ni kapteni, kwa hiyo alikuwa ame lose confidence. Unaingia mpaka dakika 20 tayari ushapiga goli 4. Kwa hiyo katika hali ya kawaida hauwezi kuwa sawa. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukaanza kujihisi mwenyewe kwamba unakosea kuliko makosa yenyewe. Kwa hiyo kuna wakati mwalimu ameliona na akaamua kumpumzisha ili pengine kwenda kushare tempa, lakini ameingia golikipa namba 2 kwenye kikosi wakati Azam tayari wakiwa wana mtaji mkubwa wa magoli. Kwa hiyo ile pressure ya mechi haikuwa kama mwanzo. Kwa hiyo pengine si kwamba aliyoingia alikuwa bora, isipokuwa ameingia kipindi ambacho Azam tayari walikuwa wana wigo mpana wa matokeo na wakawa wameamua kupoza tempa mchezo, na pengine walikuwa wameridhika na matokeo na kumfanya na yeye asiweze kuadhibiwa. Kwa hiyo nafikiri tu ni mazingira ya mechi na sio golikipa mbaya, kwa sababu kama makosa yalikuwa ni makosa ya timu kwa ujumla. Beki mfanya makosa, washambuliaji ulikuwa unaona wanakosa nafasi za wazi, wanakosa kujiamini, hawana stamina. Kwa hiyo mechi ambayo ukiangalia kwa upande wa Singida ni makosa collectively kuanzia kwenye ushambuliaji, kiungo, golikipa, kipa pamoja hata na benchi la ufundi lilikosa mbinu mbadala ya kuja kuwakabili Azam FC.
Yote kwa yote, Singida ameshuka na tunamtakia kila la heri kunako ligi daraja la kwanza. Na nikukumbushe tu kule Mwanza kwenye uwanja wa Nyamagana, Alliance na Mtibwa Sugar zimegawana alama moja baada ya kutoka sare, lakini bado matokeo hayo si mazuri kwa timu zote mbili. Tusikie kwanza makocha wa pande zote mbili kwa maana ya Zuberi Katwila wa Mtibwa Sugar pamoja na Kesi Mzirai wa Alliance FC.
Mchezo tuliutarajia utakuwa mgumu kwa kiasi hichi, na tukijua tunakuja kucheza away na Alliance wako nyumbani na kwenye ushindani wako chini yetu, kwa maana walikuwa wanataka point, kama wangeshinda wangetushusha sisi katika eneo ambalo kuwa so salama zaidi, ambalo kwa tunapambana ili tutoke twende katika eneo salama. Kwa hiyo mechi ilikuwa na ugumu hali hiyo, lakini yote na yote nafikiri tumepambana. Walitutangulia goli la mapema, mistake ilikuwepo pale golini, kipa na defense. Kwa hiyo wakapata goli la mapema, lilituchanganya, lakini nafikiri utulivu umetufanya tuka maintain katika dakika zote na hatimaye kurejesha goli na tukapata pointi moja.
Kimsingi tukubali tu kwa sababu ni matokeo, lakini mchezo huu kwa game plan yangu nilikuwa nimepanga, nilikuwa naimaliza kipindi cha kwanza kwa sababu tumetengeneza nafasi nyingi, lakini matokeo yake ni kwamba hatukuweza zote kuzitendea haki. Sasa kipindi cha pili wenzetu wamekuja, wameona jinsi tunavyocheza, basi na mpira ukawa umebadilika. Sasa wakati mpira umebadilika, wakatushambulia kwa kushtukiza, timu yake wameenda kufunga goli na vijana wakatoka katika plani ambayo nilikuwa nayo. Kwa hiyo ikabidi tuanze kufanya kazi ya ziada kuwarudisha ili angalau tuweze kupata goli la ushindi, lakini mpira umemalizika kwa sababu tulikuwa tunacheza na watu ambao wana experience, wamekuja kuziba nafasi zetu zote ambazo zilikuwa ndio njia zetu. Ukiangalia kwamba sisi tumetengeneza nafasi zaidi ya Mtibwa, lakini umeona kabisa kwamba nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo tunaondoka kwenda kulifanyia kazi kwa sababu hatuna muda tena kuweza kunani, lazima tupambane ili tuweze kurekebisha ile ambayo limeshakuwa ni tatizo sugu kwenye timu yangu.
Leo mechi zote zimechezwa muda mmoja kwa maana ya saa 10 kamili za jioni, ukiondoa hii ya Azam FC ambayo imemalizika hivi punde. Kwa mashabiki wa Simba na Yanga leo ilikuwa ni lazima wakae eneo lenye skrini mbili, kwa maana wanatazama huku na huku mechi za timu zao pendwa. Moja ya eneo hilo ni pale Mtongani mkoani Pwani, na mwandishi wetu Mariam Songoro anakuja na taarifa hiyo.
Pwani Pwani leo nimeshuhudia mashabiki wa timu zote mbili wakiwa wameandaliwa utaratibu mzuri wa kuweza kupatiwa burudani ya mechi hizi mbili eneo la Mtongani katika kibanda umiza, kukiwa na hali ya utulivu mkubwa. Nikafanya mahojiano na muhusika wa banda Omari Thabiti na baadhi ya mashabiki wa timu hizi wanaonaje kwa mchezo iliyochezwa leo hii, wanatarajia nini kwenye mchezo wao utakaowakutanisha watani hawa wa jadi siku ya tarehe 12 mwezi wa 7 2020 ya nusu fainali ya shirikisho la kombe la Azam Sports FA.
Kitu kilichonisukuma kufanya hivyo ni kutokana na siku kama hivi ya leo inacheza Simba na Yanga, ili wateja wangu waweze kupata ladha yote kwa wakati mmoja, ndio maana nimeamua kuweka skrini mbili. Kikubwa tu kama kikubwa, sema wateja wangu ni wastaarabu, haijawahi kutokea fujo aina yoyote, hivyo tu.
Gemu ya tarehe 12 hawa ndugu zetu wasilegee, yaani kichapo kiko pale pale, wala wasijisaulishe.
Yanga yetu haijalega bado, iko vizuri, mapungufu machache wanayoyaona watu wanayamaliza.
Yanga hawezi kutoka, wale wamezoea kwenye maji tu, uwanjani hawawezi wale.
Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi, Pwani.
Haya, ikabidi Wa huku wakae upande huu, wa huku wakae upande huu, alafu unakuwa unachungulia mtani vipi amekoswa, unajua bana, alafu mwisho wa siku bila bila mambo safi.
Mwenzako kidogo. Unaona unaibia. Mama ni kitu kizuri na uzuri kwamba hakuna bugudha kwamba huku bila kwa bila na huku bila kwa bila.
Bila bila.
Kwa hiyo bado ngoma iko mbichi na tuendelee kusubiria sababu mechi ya Jumatano na Alhamisi. Baada ya pale ndio tutakaa kuweza kujua uelekeo unaelekea vipi. Mpaka leo hii bado mafuriko yako pande zote 50 kwa 50.
Haya, uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma mkoani Mara unaendelea kuwa mwiba mchungu kwa timu zinazoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Hii imekuwa sehemu ya mambo ambayo yanaiongezea ari Biashara United. Augustine Mgendi na taarifa zaidi.
Leo kwa mara nyingine tena timu ya Biashara United Mara imelazimisha sare ya bila kufungana na timu ya Yanga. Hawa ni mabingwa wa kihistoria ambao wamekuwa na historia kubwa ya mpira hapa Tanzania.
Nilivyoona mchezo ni wa kawaida kabisa, timu yetu imecheza, lakini hali ya uwanja imekuwa changamoto kwa wachezaji wetu, lakini pia mwamuzi, inabidi waamuzi kwa kweli waive vizuri, kwa sababu changamoto ni nyingi sana ambazo mwamuzi alikuwa akiziachia.
Leo wameshuhudia, hakuna sema amelalamika, mpira umechezewa mkubwa, bahati nzuri mpira umeonyeshwa live, wameangalia biashara ni nini na biashara ni watu gani.
Mechi haikuwa rahisi. Hapa ni vita hapa. Hapa wazee wa Mara, vita ni vita mura. Kweli vita imepiganwa hapa. Lakini tunamshukuru Mungu. Alhamdulillah mechi imeisha. Matokeo sio mazuri na kibaya zaidi tumepata injury mbili tatu. Lakini tuombe Mungu, tunaelekea Bukoba, tukitoka hapo inshallah tutakuwa Dar es Salaam kwa ajili ya kuwashika watu mikia.
Wachezaji wa timu ya Biashara United Mara pamoja na mwenyekiti wa bodi ya udhamini wakaongelea hali ya mchezo ilivyokuwa, lakini pia wakiwashukuru mashabiki wa soka mkoani Mara kwa kujitokeza kuangalia mtanange kati ya timu ya Biashara United Mara na timu ya Yanga.
Mchezo ulikuwa ni mzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia tumeweza kupata pointi moja, japo nia yetu ilikuwa ni kupata pointi tatu, ila mchezo unakuja tutajipanga vizuri tuweze kupata pointi tatu.
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mchezo wetu salama na kuweza kujalia tumeweza kupata pointi moja, si haba, si kwetu tunashukuru. Vile vile shukrani ya pili ningependa kupeleka kwa mashabiki wetu kwa kujitukuza kwa wingi, kwa kuweza kutusapoti, na ningeendelea kuwaomba mchezo wetu wa tarehe 8 waendelee kujitukuza hivyo, waendelee kutusapoti.
Kwa hiyo naomba niwapongeze kwa niaba ya wadhamini, tunawashukuru sana. Basi mmewakosa kosa, lakini sio shida. Draw bado ni matokeo makubwa sana kama mnacheza na Yanga Afrika.
Katika hatua nyingine, kabla ya kuanza kwa mchezo kati ya timu ya Biashara United Mara na timu ya Yanga, tahadhari ikachukuliwa katika ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona, na hii ni katika kufuata mwongozo wa serikali uliotolewa.
Kwa kwanza kabisa tumefanya mpango kuhakikisha kwamba wanaoingia ni idadi ya watu ambao wanaweza wakakidhi matakwa ya kujikinga na korona. Lakini pia tumechukua hatua kwamba kila anayeingia kwenye uwanja anaingia na barakoa kama hii ambayo ni bei nafuu tu. Hii barakoa inauzwa shilingi 500 tu. Lakini pia tunahakikisha kwamba watu wanaoingia uwanjani wanapimwa wote, kwamba ukionekana una joto liko juu ambayo ni kinyume na taratibu za kitibabu unakaa pembeni.
Julai 8 kutakuwa na mchezo wa ligi kuu katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume kati ya timu ya Biashara United Mara na timu ya Ruvu Shooting kutoka kule mkoani Pwani. Katika mchezo huo inaonekana Biashara wanahitaji pointi 3 katika kujihakikishia wanapanda juu zaidi katika msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Asante Augustine Mgendi kutoka Mara, na moja kwa moja tuende break, tutarejea. Mimi naitwa Ahmed Ally. Tumerejea tena, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally, bado niko na Dominick Salamba. Kwa mujibu wa ratiba ya raundi ya 33 ya VPL ilikuwa inamalizika leo kwa mechi tano, achilia hizo mechi nne ambazo tumezitazama, lakini pia kulikuwa kuna mechi kati ya Mbeya City na Coastal Union, uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Mechi hiyo imeahirishwa na itachezwa kesho majira ya saa 10 kamili jioni. Aidha, kuahirishwa huko kumetokana na changamoto ya usafiri ambayo Coastal Union wamekutana nayo, kama anavyothibitisha kocha mkuu wa Goso wa Kaya Juma Mgunda wakati akizungumza nasi.
Tumefika jana saa 9 usiku hapa tukitokea Mwanza. Tulipata matatizo ya gari, kwa kweli gari tusumbua, gari iliharibika kwanza wakati tunatoka Mwanza, ikaharibika tena, ikatengenezwa, ikatengemaa, lakini usiku wa kuamkia jana gari ikaharibika tena Singida.
Kwa hiyo ikabidi gari tuliache na tutafute usafiri mwingine. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba jana tuliingia saa 9 usiku hapa Mbeya. Na kama tunaona tumekuja kufanya mazoezi mepesi kwenye uwanja wetu, mimi kwenye uwanja ambao tutautumia kesho wa hapa Sokoine. Kwa hiyo najua ni mchezo mgumu, tutakuwa na mechi ngumu kesho. Mechi ngumu kesho kwa maana kwamba kwa mahitaji ya timu yanafanana, lakini utaona timu nyingine mahitaji yao ni makubwa zaidi na wako nyumbani. Tunalielewa hilo, tunalifahamu na tunalitambua. Tumejiandaa vizuri pamoja na matokeo ambayo sio mazuri kwa Mbeya City, lakini Mbeya City moja ya timu nzuri, wana mwalimu mzuri, hata the way unavyoona unaona timu ambayo inashindana, lakini wabakia ni matokeo. Kwa hiyo haijalishi matokeo yao, wala hatuwezi kuwadharau kwa sababu ya matokeo yao.
Usisahau kuwa Jumatano hii ya Julai 8 Simba Sports Club itakabidhiwa kombe lake la ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu huu 2019 2020. Hafla nzima hiyo itafanyika katika uwanja wa Majaliwa huko Ruangwa mara baada ya kumalizika kwa mechi yake ya raundi ya 34 dhidi ya wenyeji wao Namungo FC. Wakazi wa Ruangwa na mashabiki wa Namungo wana shamra shamra za kutosha kuelekea siku hiyo ambapo wenyeji wanataka kuharibu uhondo wa sherehe kwa kumfunga mnyama.
Kama ilivyo ada, shabiki ni mchezaji wa 12. Kwanza ni burudani. E bwana, amsha amsha ya mashabiki wa Namungo FC kuelekea mtanange huo Julai 8 dhidi ya Simba imezidi kushika kasi, ambapo wanaamini mnyama lazima afe katika uwanja wao wa nyumbani.
Mchezo wa Simba ni kama kawaida, kabla ya wachezaji hawajafikiria swala la ushindi, tumeanza kufuata ushindi wa washabiki wote yani. Ndio washabiki tumeanza kushinda kwanza goli 3-1. Amsha amsha, tunakuja kumwaga maji, tunataka tope ili tutoe vumbi yani. Popote tunavyoingia lazima tumwage vumbi.
Tushadiandaa yani vizuri, atoki apilikiti na ninansubiri. Muda wote nakula jogging la kushangilia na washabiki wangu na wainua, tuendelee kuungana kwa mkono mmoja, tushangilie na Mungu yetu. Kwa kwao kwao, kwetu kwetu. Korosho tukimpa atatafuna, na akikataa tunatafuna wenyewe tuliozoea, tunamkaribisha Ruangwa.
Namungo inabidi ishinde kwa siku hiyo ya tarehe 8. Kwa hivyo mchezo utakuwa mzuri tu, hamna tatizo.
Yaani huo mchezo kwanza tunausubiri kwa hamu, na sisi kama kikundi cha kuhamasisha kushangilia tunasema Wanaruangwa waungane na sisi kuishangilia timu yetu ya Namungo.
Kwa kuendelea kuisapoti Namungo kwa hali na mali, tutaendelea kupata hii ladha ambayo tunaiona ya ligi kuu, na hatimaye zile timu zote zinazoshiriki ligi kuu zitakanyaga katika viunga vya wilaya ya Ruangwa katika uwanja wa Majaliwa Stadium. Tusipoteze hii bahati.
Shonde jaula, korona jaula, shonde ashipanganya, korona jaula. Yani tunamwomba Mwenyezi Mungu korona iondoke.
Mchezo huo unasubiriwa kwa hamu kubwa na wapenzi wa kabumbu, ambapo siku hiyo Simba itakabidhiwa kombe lake katika uwanja wa Majaliwa. Swali linabaki, je, atakabidhiwa kwa furaha ama kilio? 90 dakika zitaamua. Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Ruangwa, Lindi.
Leo twapeshie balinga mbale.
Ngoma tamu hiyo.
Ngoma kali.
Nataka nicheze lakini kule nchini Hispania yawezekana ni mapema sana kwa sasa kusema nani bingwa wa La Liga kwa maana ya ligi kuu ya nchini humo kati ya Barcelona na Real Madrid. Ila kwa hali ya mambo inavyokwenda si ajabu Real Madrid akampokonya hasimu wake ubingwa huo licha ya kuwa alianza ligi bila ya kuwa na matumaini ya kunyanyua ndoo hiyo. Leo Madrid kashinda goli 1-0 dhidi ya Athletic Bilbao na anaendelea kuongoza ligi akiwa na alama 77, amemzidi Barcelona alama 7. Baka wao wanashuka dimbani leo baadaye majira ya saa 5 kamili dhidi ya Villarreal. Swali la kujiuliza hapa, nini kimesibu FC Barcelona ghafla inaanza kupotea kwenye ramani ya kuwa mabingwa msimu huu? Swali kubwa hilo. Alianza vizuri Barcelona lakini ghafla akapoteana.
Kwenye mpira inatokea na hasa kwenye ligi. Ndio tunasema kwamba unapozungumzia ligi sio michuano ya mtoano, ni michuano yani ni mbio ndefu, kwa maana unakuwa una mechi 38. Kwa hiyo kuna wakati timu inaweza ikawa ipo kwenye rhythm, inapata matokeo. Ndicho ambacho kimetokea muda ambao Barcelona walikuwa wako vizuri, wakawa wanapata matokeo, Madrid hawakuwa wako sawa na watu pengine walitarajia kuweza kuona pengine labda msimu huu mambo yatakuwa sio vizuri, lakini nafikiri ndio mchezo umetokea kama hivyo yani.
Asante sana Dominick Salamba, nikushukuru kwa muda wako, ukapumzike sasa eh?
Yes.
Ukalale. Ukalale, ujiandae na kesho kazini.
Lakini bado kuna kazi nyingine.
Sio muhimu sana. Mimi naitwa Ahmed Ally, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Kwa heri.